Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram, wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo tutazungumzia faida za albaidhi. Albaidhi manake yai, albaidu kwa maana ya yai. Naam, wanawazuoni wanasema zalaluhu baridun ratubun, wanasema pati ile nyeupe ya yai, zalaluhu, ile pati nyeupe ya yai, ukiondoa yale magamba yake yale ya nje, ile pati nyeupe, ule weupe kwanza, ile ambayo imezunguka kiini, ile ya nje unayoikuta ile ndo wanaita zalaluhu. Wanasema tabia yake ni baridun ratbun, ni ubaridi na umajimaji, hiyo ndio tabia yake. Lakini wanasema wasafaratuhu, na ile pati ya manjano, ile pati ya manjano ya yai, kwa maana ya kile kiini sasa cha katikati ya yai, wanasema tabia yake ni haratun rutubatun. Wanasema kile kiini tabia yake ni ukali, yani kwa maana ya joto na umajimaji, tabia yake ni joto na umajimaji. Sasa wanasema wala yuslihu minhu lilakli, wala haifai ilo kula ilo yai illa safaratuhu, isipokuwa kile kiini chake cha njano, kile kiini cha njano cha yai kile cha katikati haswa, kile ndicho kinachofaa kuliwa. Wanasema wala yuslihu minhu lilakli illa safaratuhu, wala haifai kula yai isipokuwa kile kiini chake cha njano au pati ya manjano. Wanasema wa amma zalaluhu, ama ile pati yake nyeupe, wa amma zalaluhu, ama ile pati yake nyeupe, fardiun, fardiun, wanasema ile ni mbaya, ile pati nyeupe ile ni mbaya, lakini kile kiini cha njano wanasema kile ndio haswa kinachotakikanwa kuliwa. Na wanasema wa idha tubikhati au tabakhati safaratuhu bisamni wasukari, wanasema na kikipikwa kile kiini cha yai kile, manake ile pati ya manjano ya yai kile cha katikati kikipikwa kile bisamni wa sukari, kwa samli na sukari, kikipikwa kile kwa samri na sukari, wanasema zada fil maniyi, kwanza huongeza nguvu za kiume, huongeza nguvu za kiume na huongeza mbegu za uzazi, huongeza nguvu na huongeza almaniyu kwa maana ya mbegu za uzazi. Lakini pia walbasar, lakini pia huongeza kuona, kwa maana kwa watu wenye matatizo ya kutoona vizuri watumie kile kiini cha njano, wakichemshe pamoja na samli pamoja na nini tumesema na sukari. Ni mujarabu kwa watu wanaohitaji kuongeza heshima, kurudisha heshima majumbani. Lakini kwa watu wenye matatizo ya kuona, hawaoni vizuri, hawaoni mbali, yani kuna mtu hawezi kuona mbali na mwingine anaona mbali lakini haoni vizuri, basi atumie hiyo tiba tuliyoelekeza kupitia yai, faida kubwa itapatikana. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Na kwa mahitaji ya dua, kwa mahitaji ya tiba, nipigie 0652 28 63 23, 0652 28 63 23. Pia namba hiyo waweza ukanipata WhatsApp. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.